What is happening at the moment in courts. And I'm asking all the people of goodwill from all over Kenya, not only to pray, but we urge the judiciary to see through another lens what is happening. Because ukisikiza zile kesi inaendelea pale, sio kesi ya kushinda, ni kesi za kupoteza wakati. We waste a whole week tukibishana kotini kama judge, kama deputy chief justice alikuwa na haki ya kuteua majudges. Tukimaliza hiyo tunaenda ingine. Sasa hii nasikia kuna ingine walikuwa wanataka kuanzisha, na kesi zile zimewekwa ni nasikia karibu over 20. Those are not cases that are expected to be won. Ni cases ambazo zinataka kudelay process. Nasikia wanasema kwamba watatusungusha mpaka tufike 2027 tukiwa kwa dilemma, but not in Kenya. The democratic space that is in Kenya, na wananchi wa Kenya vile tunajua, itafika pahali tuitishe kwa haki yetu, na hakuna pahali hatuwezi itisha haki yetu. Kama tunaweza itisha haki yetu kwa executive, hata kwa judiciary tunaweza itisha. Itafika pahali tuseme tumalize hii ya kusema whether Kindiki was lawfully appointed na kupitishwa kama deputy president, tuache mapambane na hii ingine ya impeachment, because Kindiki was not in parliament, he was not in senate, neither was he in the assembly. Kwa hivyo hiyo iwekwe kando, waendelee kung'ang'ana nayo, si tubaki na hii ingine iamuliwe, tutolewe order, tuapishe the deputy president of Kenya who will serve the whole of Kenya. That is our prayer, kwa sababu we do not only need a functional government, we need a government that has got all the structures in place, including the deputy presidency. Ya mwisho, ili nimalizie tusikie neno. Bwana Kareke amesimama hapa akaongea vizuri sana. Ile neno walitaja ya maana sana ni kwamba please governor, be a symbol of unity. Unajua ukisikia mwanasiasa akisema be a symbol of unity, anamaanisha kwamba kuna pengine anaona kama nimependelea, nimeshikilia, nimefanya. So Kareke, wacha nitangaze nikiwa hapa leo kwamba Muthomi Njuki, governor wa Tharaka Nithi, ambaye amesimamia kaunti mzima, I have no preferred candidate kwa kiti ya governor wa Tharaka Nithi. Kila mtu ajipambanie, ashikilie pahali yake. Wale watu ambao wako na kura ni hawa. Muthomi Njuki, mi yangu ni hata kama nitapiga, nitapiga kwa kijiji yangu moja, haiwezi fanya tofauti. So wapambane, alafu wacha mimi nifanye kazi yangu, kwa sababu when you come as a governor you need to find structures that are working. Unipatie nafasi. Kwa hivyo wale walikuwa wanatupa mawe kwa sababu wanafikiria niko na huyu, niko na yule. When you see me with Susan, nafanya na yeye kwa sababu ni woman rep. Ukiona na yeye mimi na Kareke, nafanya na yeye kwa sababu ni mbunge wa Mara constituency. Ukiona na Murugara, nafanya na Murugara kwa sababu ni mbunge wa wapi? I need to work with my members of parliament. You see me with my MP, Patrick Munene, I'm working with him because I'm a member of parliament. Hata Gataya nitafanya kazi na yeye. Nikifanya na Mbabu, I'm working with him because he's a speaker of Tharaka Nithi County Assembly na MCs wengine. Tutafanya pamoja. Wewe ambao unatafuta kura, focus pahali kura ziko, kura haziko kwa Muthomi Njuki. Hapo tupatane vizuri, kwa sababu you all need service and we need to have a united county. Na hiyo mengi nimalizie nikisema the oldest person in the Bible alikuwa anaitwa Methuselah. Wale wengi wajai kumsikia. He lived for 969 years. Hiyo ni miaka mingi sana. Aliishi miaka mingi zaidi, lakini ni ngumu kumtafuta kwa the top rated people ambao they have referred to every time in the Bible. Yesu aliishi miaka ngapi? 30 na ngapi? 30, mwingine anasema 30, mwingine 33. The shortest time. Lakini huyo ndio kila mtu anajua maneno yake. I'm finishing saying it is not how long you live. It is what you do with that time that God has given you.
Hiyo wakati amekupatia, that is what really matters. It is called